Taarifa zetu. Kuzikwa kwa mwanasiasa mkongwe Charles Rubia kunahitimisha mwisho wa vigogo walioshinikiza kurejeshwa kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Rubia ambaye ndiye alikuwa meya wa kwanza wa Kiafrika kuliongoza jiji la Nairobi, pia aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Starehe na waziri wa serikali za mitaa. Duncan Khaemba aliwahi kupata fursa nadra ya kuzungumza naye mwenda zake na sasa anatupatia tawasifu yake kuhusiana na mapambano ya demokrasia nchini.
What we suffered for, what we stood for, must be observed.
Hii ilikuwa tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2018 wakati mwenda zake Charles Wanyoike Rubia alipotembelea boma la marehemu Kenneth Matiba kwa minajili ya kufariji familia hiyo kufuatia kifo chake. Siku hii KTN News ilipomtembelea nyumbani kwake Karen, Rubia kwa mara ya kwanza alisimulia ujasiri waliochukua ili kushinikiza serikali iruhusu demokrasia ya vyama vingi. Kisheria, taifa la Kenya liliruhusu chama kimoja pekee baada ya bunge kubadili katiba na kutupilia mbali mfumo wa vyama vingi mwezi Juni mwaka 1982. Na kwa kuwa lisilobudi hubidi, wawili hao marafiki tangu jadi, Kenneth Matiba na Charles Rubia, wakaamua liwe liwalo na kuikabili serikali kwa jino na ukucha.
When we started this multi-party crusade, there were many people involved, yes. But only two of us had the audacity to challenge Moi openly. The first press conference, which was international, called international, was called by Matiba and I, only two of us, at the New Stanley Hotel. And we summoned BBC, African whatever, in New York, all these overseas papers and local ones. That was, I think it was on June, whatever, before July. But only two of us then had the courage to come out openly.
Walichokuwa wanashinikiza ilikuwa na sawa na kuushuka mchongoma, kwani katiba iliruhusu chama kimoja pekee, na ulipowadia wasaa wa kumvisha paka kengele, panya wote wa kisiasa walitokomea na kuacha Matiba na Rubia pekee wamenyane na serikali.
We asked a lot of people to come and sign the press statement with us, which was very long. And that we were going to say, we were now going to challenge the state to allow multi-party. We approached several people, senior politicians also, I can tell you. Although Shikuku is marehemu, or Jaramogi, I'll tell you Jaramogi, for example. Jaramogi was with us. We said, how about we signed this statement together. Jaramogi said, no. I have been fighting alone. You write it, I will support you. That was Jaramogi's story. The other one we approached was Chief Secretary, was this Meru fella. Nyachae, Simon Nyachae. Simon Nyachae was very close friend of Matiba. And Matiba said, oh, I'll get Nyachae to come with us. We telephoned him, told him to sign with us. But Nyachae said, no, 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 no. I'm with you, but I know they will ruin my businesses. That's Nyachae. Then we approached other people, like because I know we sent Shikuku to Western Kenya to see Shamala. We sent Shamala. Shamala was a lawyer, by the way, then he was with us. We sent Shamala to go and talk to Shikuku in Kitale at a farm, I think, to come with us. Shikuku said the word, no, I'm not saying, okay. Then at one day we said, no, no, no. In Kikuyu we say, when you take off your clothes to go and wash, you don't put the clothes back because it's too cold.
Even when it is very cold and you've taken off your nguo to go and wash, you got to wash. That is what we are. He says, she said, we decided.
Wawili hao wanaotambulika kama baba walezi wa demokrasia nchini Kenya walifahamu vyema yaliyowasubiri, kwani walichoshinikiza ilikuwa kinyume cha katiba.
Before they went to write the announcement with Matiba that they want multi-party, he had called us in the house and told us, hey, you guys, now you're not children anymore. I'm going to make a statement with Mr. Matiba. I know I'm risking. It's most likely I'll be arrested. But now since you're all not children, it's all right. It's all right. But I'm going ahead with the statement. So he prepared us for that statement. So when he was arrested, we knew that was the reaction that could come.
Tarehe 4 mwezi Julai mwaka 1990, Charles Rubia, Kenneth Matiba, Raila Odinga na wakili mtajika John Khaminwa walitiwa mbaroni na kurushwa kizuizini kwa kuandaa mkutano wa kwanza kabisa wa Sabasaba katika uwanja wa Kamkunji kuitisha marekebisho ya katiba, mkutano ambao serikali iliharamisha kutokana na ukosefu wa kibali. Akiwa kizuizini, Rubia alipoteza sauti na kushindwa kuzungumza na ikalazimu aachiliwe huru baada ya miezi 9 baada ya hali yake ya afya kuzorota.
Thyroid gland is very important. And mine went haywire, I think, and I really believe this, because in my lifestyle then, when I went into prison at Naivasha, it was July, very cold. It's our winter in Kenya, July. Take off my shoes, took off my everything, and I put on prison garb. Ile nguo yao, these days they've got better things. They look nice. But in those days, they were like kama chandarua. Koti yako na suruali mfupi, hakuna viatu. Then you come to sleep, you sleep on the ground. Okay, they give you a mattress, mattress kidogo. Hakuna pillow, ni blanket tatu, unapewa tatu, moja unaweka chini, moja unajibandika na moja unakunja kama pillow. That is sleeping. Come to feeding, I was used to that lifestyle. Breakfast in the morning, yeah. But there, it's something else. I think that change of lifestyle interfered with my thyroid. Because my thyroid gland was trying to maintain me as I was. That one I can say caused it.
Alikataa kutibiwa na madaktari wawili wa serikali waliotambulika kwa majina Mwita na Mwongera.
Every time I complained I'm not feeling well, I would call him, come and see me. And at one stage I said, no, these people are going to kill me. And then when I complained, I said, I want to see my own doctor to come and see me. That's when Dr. Gikonyo came. They assured me that they are medical people, they are not going to harm me. Mwita, they told me, and Mwongera, the two doctors of government. I said, no, no. Okay. Then Dr. Mwita had told me, Dr. Gikonyo and I were college mates in medical school. We know one another. I said, even then, I don't trust you, you're a government doctor. I want my own doctor to come. That's when Dr. Gikonyo came. Yeah.
Jitihada zao zilizaa matunda baada ya Rais Daniel Moi kuamuru katiba ibadilishwe na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kuruhusiwa nchini Kenya.
Tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Kutokana na ufanisi huo, Rubia aliongoza kutafuta hela za kufadhili muungano wa upinzani ili unyakue mamlaka kutoka kwa chama kilichotawala cha KANU.
I came from rotation earlier than Matiba. I was a position in Ford. I was a fundraiser, and I raised a lot of money for Ford under Jaramogi then.
Hata hivyo, bidii yao ilisambaratika pale upinzani Ford ulipogawanyika baada ya Matiba na Jaramogi Oginga kutofautiana.
Yeah.
What were the reasons that Matiba felt it can't be Jaramogi?
Matiba was, truthfully speaking, just stubborn. I made some notes because I went to London to see Matiba on this issue.
Jitihada za kuwaleta pamoja ziligonga mwamba na Ford iligawanyika mara mbili. Jaramogi akasalia na Ford Kenya, naye Matiba akaunda Ford Asili, huku Charles Rubia akiwa na Kenya National Congress.
I was suggesting to Matiba, look, Jaramogi, the old man now, elderly, he's been in opposition for all these years. You accept him as president and you be the vice president. If you don't want to be below him, then it's going to be awkward because the unity of us is non-tribal. We don't want any issues that you are a Kikuyu and Jaramogi is a Mjaluo. We don't want the Luos and the Kikuyu to fight. That was. And I went with Nyanja. We went with Nyanja. We talked to him. And even Muite in London. Because Matiba had a flat in London. We were talking there. And Jaramogi Raila was passing through from Sweden. He also joined us. That is the truth of the matter. But Matiba, because of his stubbornness, his whole outfit was hijacked by KANU without him knowing.
KANU ilishinda uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 na kisha Rais Daniel Moi kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili mwaka 1997 kabla ya utawala wa chama cha KANU wa miongo minne kubanduliwa mwaka 2002 na NARC. Duncan Khaemba, KTN News.